Baba yetu na rafiki yetu, tunakushangilia na tunakushukuru katika mchana wa siku ya leo kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo. Ndivyo ninavyokusihi katika Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tufunue pamoja katika kitabu cha Luka 19 mstari ule wa 3, bado ni fungu kuu. Luka 19 mstari wa 3 tutasoma. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kima. Bwana alibariki neno katika jina lake Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niwalike katika ibada ya siku hii ya leo kwa utambulisho ambao wametuhudumia na wataendelea kutuhudumia siku hii ya leo. Ya ombi mara baada ya wimbo wa kufungua mkutano, ni mwalike asimame atupungie mkono. Ataendelea kubaki akiwa amesimama, lakini pia tupo na shemasi wetu mkuu Nestori Deogratias atatuletea somo la zaka na sadaka. Ni kualike usimame shemasi mkuu, na huyu ni kiongozi wa AMO Michael Shija. Tupo naye mzee wa kanisa mzee Samuel Anton, yeye atakuwa ni mhubiri wetu siku ya leo na atasimama tupungie mkono. Hawa ni kwaya kanisa, na juma hili wamekuwa na recording hapa, wameshinda wiki nzima wakirekodi audio ya nyimbo zote ambazo mmezisikia wakiziimba siku zote kwa katika audio na wanaweza mkazisikia, na mara baada ya hapo wataelekea kurekodi video tu siku sio chache mbele zijazo. Niwalike wasimame watupungie mkono. Hivyo hivyo niwalike pia washiriki wote ambao tumekutana siku ya leo kwa ajili ya ibada, mahali ambapo mpo, mnaweza mkasimama mkatupungia mkono na mtaendelea kubaki mmesimama hivyo hivyo. Na mimi ambaye nimekuwa mwenyekiti wa siku hii ya leo naitwa Eric Amon Boniface, niwaalike katika kuimba wimbo nambari 54, wakati ambapo kiongozi wa nyimbo atakuja hapa mbele kutuongoza katika wimbo nambari 54, ndio wimbo wetu mkuu wa siku hii ya leo. Na nichukue fursa hii kuwashukuru kanisa ambao mlitoa sapoti kwa kwaya walipokuwa hapa wakiendelea na recording, iliwagharimu hata wakati mwingine kulala hapa kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo. Mungu awabariki na endeleeni na moyo huo huo. Wimbo nambari 154 ndio wimbo wetu kiongozi. Karibu, nambari 54 ndio wimbo wetu kiongozi.
Natamani mjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake kuu
Unyenyekevu mahala tulipo, tutafute nafasi ya ombi. Tuombe. Baba yetu, Mungu Mwenyezi, Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vitambaavyo na viendavyo kwa miguu, jina lako litukuzwe. Wewe ndiye Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mfalme wa wafalme. Tazama Baba, asubuhi hii ya Sabato watoto wako wamepiga magoti kukuita wewe. Tunakuomba kwa namna ya pekee, kila mmoja mmoja aliyepiga magoti akikuita, basi ukamwitikie. Mungu Mwenyezi, nakulilia na kukuomba asubuhi hii, Roho Mtakatifu akamwagwe mahali hapa. Roho Mtakatifu akajae ndani ya kila mmoja mmoja. Roho Mtakatifu akatuelekeze ni kwa namna gani tunapaswa kukaa mahala hapa, lakini atusaidie tukalipokea neno lako kwa siku ya leo. Mungu Mwenyezi, watoto wako wamekuja kukuabudu wewe, wametoka katika malango yao, wamekuja kukusanyika katika kanisa lako. Lengo, nia na makusudi kukuinua wewe Mungu mkuu. Naomba tusikie. Wamekuja na dhambi zao. E Baba, kupendeze kila mmoja mmoja ukamsafishe kupitia damu ya mwanao iliyomwagika pale msalabani. Kristo, ufanye tufae kuitwa watoto wako tangu sasa. Wapo watu wamekuja mahala hapa, lakini hakika ni wagonjwa wa kimwili. Ee Mungu Mwenyezi, nyosha mkono wako sasa wakati huu na asubuhi hii, ukamguse kila mmoja mmoja katika maumivu yake, ili Kristo asitoke kama alivyokuja, bali akaone ushindi katika unyonyefu wake na akainue na kutukuza jina lako. Hapo wapendwa wengine wako mahala hapa wanasetwa na mwovu shetani. Ee Mungu Mwenyezi, kwa namna ile wanavyosumbuliwa, onekana katika changamoto zao, ili Kristo wakazidi kukuimba wewe na wakazidi kuona ushindi kutoka kwako, maana wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye ngome yetu, wewe ndiye kimbilio letu, nasi watoto wako hatuna maana pa kwenda isipokuwa tumeamua kukuchagua wewe. Hivyo Kristo, tunakuomba na kukusihi ukae ndani yetu. Baba, asubuhi hii pia tunabudi kuwaleta watoto wako wengine wako kule mahospitalini katika vitanda vyao, wana maumivu makali kwa magonjwa yanayowasumbua. Wengine wako nyumbani katika vitanda vyao. Baba, wanatumia dawa mbalimbali. Dawa wanazozitumia ukazitie nguvu Kristo, ili hatimaye wapate kuondokana na maumivu ya magonjwa wanayopata. Lakini yote hayo yafanyike na kila mmoja anapoinua katika kitanda chake, katika mahala panapougulia, basi tu akalisifu jina lako. Asubuhi ya pekee namleta pia mtumishi wako atasimama leo mbele kutuhudumia. Baba, nakusihi na kukuomba ukampatie maneno ya kuongea na hadhira hii. Kampatie maneno Baba ya kutamka yanayotoka katika kinywa chako, bali yeye akawe kama chombo na spika tu, mnenaji mkuu ukawe wewe. Katika haya Kristo nakuomba na kusihi kwamba sasa funika watoto wako kwa damu ya mwanao iliyomwagika pale msalabani, ila kila mmoja akahisi uwepo wako mahala hapa, kaifurahia ibada ya leo Kristo na Bwana Yesu, wote tukaonekana ya kwamba kuwepo katika mbawa zako tumepona sasa kiroho, tunafaa kuitwa watoto wako na kutumika kazini mwako. Asante Mungu wa mbinguni, gusa kila mmoja mmoja, gusa yule ambaye yuko mahala pale ana shida na uhitaji fulani, Baba ukamfanyie kama alivyokuja.
Asante kwa sababu umesikia na kujibu ombi letu. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kukusifu Mungu wetu mbinguni. Amen.
Sadaka ya Sabato ya leo tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2025 lenye kichwa kinachosema nitajaribu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Mwanzo 28 mstari wa 28 mstari wa 22. Mkulima aitwaye Daka alikuwa akishindwa kuzalisha mazao ya kutosha kukidhi hitaji la familia yake, sembuse kupata ziada ya kuuza. Licha ya jitihada zake za kila mwaka, alivunjika moyo wakati wa mavuno. Hakuwa mtu mwenye furaha, akiwa hana hakika ni kwa jinsi gani angeboresha mazao yake. Alijikuta akiingia hasara. Siku moja, rafiki mmoja alimkaribisha Daka kanisani. Pale akajifunza juu ya Mungu anayebariki wale wanaofuata maelekezo yake. Mwanzoni Daka alikuwa na mashaka. Hakudhani kwamba lilikuwa jambo la maana kujaribu. Hata hivyo, akifikiria juu ya hali ya kudumu ya kukatisha tamaa ya mazao yake, aliamua kujaribu. Alipiga magoti kwa utulivu na kuomba kadri alivyoweza. Kwenye ombi lake alimwambia Mungu kwamba kama angembariki kweli kweli, kweli kama mhubiri alivyopendekeza, basi angerudisha zaka. Daka aliendelea kulima kwa bidii na kupanda shamba lake, akienda mtindo ule ule aliyofanya katika miaka iliyopita. Mvua ilinyesha shamba lake. Shauku yake ilikuwa ni kutathmini maendeleo ya mazao yake kama vile ilivyokuwa miaka iliyopita. Licha ya hivyo, kulishangaza kila mara alipoyakagua mazao yaliyoonekana kuwa bora kuliko alivyoyaona safari iliyotangulia. Wakati wa mavuno ulipowadia, Daka alishangazwa kuwa mavuno yake yalizidi mara 5 ya kiasi alichovuna mwaka uliopita. Mara ile akatambua kwamba Mungu alikuwa akimjaribu ili aone kama angekuwa mwaminifu kwa ahadi yake. Akiwa ametiwa moyo sana kwa mavuno mengi, alimuita mhubiri aliyemzungumzia baraka za Mungu kwa wale wafuatao maelekezo yake. Alimkaribisha ili ashuhudie kwa macho yake jinsi Mungu alivyombariki. Mhubiri yule alikuja na kwa pamoja walihesabu zaka na sadaka kutokana na yale mavuno. Wito. Daka alitunza ahadi yake ya kurudisha zaka kutokana na baraka ambazo Mungu alimpatia. Hebu sisi pia tuwe waaminifu kwa neno na maagano tuliyoweka siku tulivyobatizwa, kuwa waaminifu katika kuunga mkono kazi ya Mungu kwa njia ya zaka na sadaka. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kwa siku hii ya leo. Wewe ambaye unatupenda sana, wewe unayetusamehe pale ambapo tunaenda kinyume na mapenzi yako. Baba yetu, muda huu sasa, kwa neno lako lilivyotuongoza sisi watumishi wako, watu wako, Tupo chini ya hekalu lako wakati huu tukijiandaa kwa ajili ya kutolea zaka na sadaka zetu. Baba, tunaomba ukazipokee. Tunatambua kwamba wapo wenzetu au sisi wenyewe kwamba tumekuja tukileta mioyo yetu kwako. Baba, tunaomba ukazipokee pia mioyo yetu. Lakini kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine wamekuletea zaka na sadaka zao, lakini wakiwa wamezungumza nawe katika nyumba zao, katika kazi zao, Baba, wanapozileta ikawe kafara kwa ajili ya kufunguliwa kwa mambo waliozungumza nawe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, sisi watumishi wako umetupa uwezo, mamlaka na kutamka na kuwa. Naomba kutamka baraka za kiafya kupitia wanaokuletea zaka na sadaka yako. Naomba kutamka baraka za kazi kwa zaka na matoleo yetu. Naomba kutamka baraka za amani ya moyo kwa wale ambao tunaungana sasa kukuletea zaka na sadaka yako. Baba, ikiwa mtu wako yeyote yule anapokuletea zaka na sadaka yake, yeye akiwa ni mgonjwa au ndugu na jamaa yake, Baba, ikawe kufunguliwa kwake. Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anakuletea zaka na mapato yake, ikiwa amefungwa kamba za mikono yake ili asizalishe, Baba, anaamuru kufunguliwa kwake sasa. Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anapokuja mbele zako ukimtazama amefungwa kamba za miguu yake ili asitoke hatua moja kwenda nyingine, Baba, anaamuru kufunguliwa kwake sasa. Mungu wetu na Baba yetu, ishara na matendo haya ya kukutolea yakawe ni ishara kwa ajili ya kusogea kwako na kutukuza katika imani, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Akapata habari, tafadhali njoo. Lazaro ni mgonjwa na bila msaada wako hatapona. Mariamu na Martha wamwona kaka yao yu karibu na Yesu hajafika, washangaa. Oh, siku nazo zikapita, hali yake mbaya, bado ana matumaini, muda mfupi Yesu yu njiani. Kwa bahati mbaya Lazaro akafa. Yote ni sababu Yesu kachelewa, wafikiri mawazo yao Mungu wetu ni mkuu. Popote alipo anatupika, akili zetu ni ndogo. Kutafakari uwezo na nguvu zake Yesu. Tunamwekea mipaka asiye na mipaka. Oh, akili zake ni nyingi, njia zake ni maelfu maelfu, tujue Siku ya nne sasa yu kaburini. Mara Yesu kafika akajawa huzuni. Oh. Kuona na Yesu yupo kwa imani. Oh, nionyesheni kaburi mlipomlaza. Na tena akaamuru ayaondoeni na hilo jiwe. Kwa sauti kuu Yesu akaita, Lazaro toka, Lazaro naye akatoka, sasa yuko hai. Mungu wetu ni mkuu, popote popote alipo anatufika. Akili zetu ni ndogo, kutafakari uwezo na nguvu zake Yesu. Tunamwekea mipaka asiye na mipaka. Oh, akili zake ni nyingi, njia zake ni maelfu maelfu, tujue tu moja. Ana uwezo, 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 ana uwezo, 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 ana uwezo, oh, ana uwezo. Kujidhihirisha wazi wazi na kunena na watoto wako. Kanene sasa kwa Yesu Mwokozi wetu. Amen. Katika ibada hii ya leo ya mchana nimeipatia kichwa cha somo kinachosema nataka kumuona Yesu. Nataka kumuona Yesu. Tutakaa katika kona hii ya kutaka kumuona Yesu. Tutakuwa na mafungu machache, lakini mafungu mawili yatatuelekeza katika sura ya kitabu cha Luka ile ya 19. Tutakuwa na mafungu mawili ya mwanzoni ambayo yatatupeleka katika kitabu cha Luka ya 19. Niombe marafiki zangu wampatie msomaji wangu atupitishe katika kitabu cha kwanza ambacho tunaanza nacho kabla hatujafika katika kile kitabu cha Luka ya 19 ambako ndipo somo letu limejikita la kumuona Yesu katika mchana leo. Fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Yoshua 6. Yoshua 6. Natamani Yoshua 6 ile aya ya 26 tutasoma hapa na tutakwenda fungu la pili, Wafalme wa Kwanza 16:34, na tutajikita sasa katika kitabu cha Luka ya 19. Tutakuwa tumeshapata maana na dhima nzima ya ubiri la mchana leo. Msomaji, karibu. Yoshua
Yoshua sura ya 6 mstari ule wa 26, naye anasema, na Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Asante. Yaani Yoshua baada ya kuangusha Yeriko, na Yeriko tunayoisoma imeangushwa kwa uwezo wa Mungu. Mungu amefanya jambo ambalo sio la kawaida, sio nguvu za mwanadamu, ni uwezo wa kiungu. Yeriko inaangushwa na kusambaratishwa, na baada ya kusambaratishwa Yeriko, Yoshua mtumishi wa Mungu anatamka laana kwenye ule mji na anatangaza yeyote atakaye thubutu kusimamisha Yeriko atapata jambo hili na hili la kufunuliwa na mwanaye mpendwa. Lakini nilipata shida ambayo ilinitesa na kupelekea kuendelea kuchunguza sura hii. Nilipofika katika kitabu kile cha Luka ya 19, natamani nikupitishe ile aya ya kwanza tu, alafu nikurejeshe katika ile kitabu cha Wafalme. Ili Luka ya 19 ile aya ya kwanza, neno la Bwana linasema hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Hiki ni kipindi cha Agano Jipya. Nilipofika hapa nikaanza kupata shida, nikapata tashwishi. Hii Yeriko ninayesoma ni ipi? Na imekuwaje Yeriko naikuta katika Agano Jipya pamoja na laana hizi? Msikilizaji wangu, katika ibada ya siku ya leo ninatamani utamani nawe pia tamaa yako hiyo hii, nataka kumwona Yesu, nataka kumwona Yesu. Huu mji wa Yeriko wenye historia na mji wa kihistoria ambao ulikuwepo wakati wa Yoshua na kuangushwa, tunaukuta katika Agano Jipya. Ulijengwa na nani na kwa gharama gani? Je, hizi gharama zilifanikiwa? Ninakualika msomaji wangu, twende kitabu kile cha Wafalme tuangalie historia fupi ya mji huu wa Yeriko. Wafalme wa Kwanza ile aya sura ya 16 na ile aya ya 34.
Anasema katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Asante. Mfalme wakati huo Yezebeli ndiye aliyekuwa wakitawala na mume wake. Ndio maana hii Yeriko inajengwa tena katika kitabu kile cha Wafalme, pamoja kwa gharama za kafara. Gharama hizi walikuwa wanazijua, huyu mfalme anajua gharama, pamoja na mke wake Yezebeli wakaagiza kujengwa mji wa Yeriko mita 100 kutoka ule mji wa zamani. Huu ni historia fupi ya mji wa Yeriko. Kwa hiyo unapoikuta Yeriko katika Agano Jipya, Yeriko ambayo imejengwa kwa gharama za kafara za namna hii. Wale watu walikiuka, huyu mfalme alikiuka na mkewe Yezebeli, wakaujenga Yeriko tena. Ndio maana katika kitabu kile cha Luka ya 19 unakutana na Yeriko. Yeriko ilikuwa katika sehemu tambarare, sehemu inapofaa kujengwa. Kwa wajenzi wanaelewa, kwa wale mainjinia wanaelewa, mahali ambapo ni tambarare, injinia hapati shida. Ndipo mji wa Yeriko ulipojengwa. Nikualike msikilizaji wangu, tuendelee kufuatilia historia ya mji wa Yeriko katika Agano Jipya. Hilo Agano la Kale ndivyo ilivyokuwa. Katika Agano Jipya na historia ya Yeriko, hapa mji wa Yeriko alikuwepo mtu mmoja ambaye ni mashuhuri sana katika Biblia, na kualika katika ibada ya mchana leo umuone kwa jicho la pekee, uvae miwani ambayo Yesu aliivaa, ambaye alikuwa akimuona huyu rafiki, sio mwingine Ninamtambulisha kwako huyu Zakayo ambaye alikuwa akikaa katika mji wa kihistoria. Moja ya miji mikubwa ilikuwa ni Yeriko nyakati za Yesu. Unaposema mji mkubwa na mashuhuri na wa kibiashara, hauwezi kuacha Yeriko. Ndio maana wale maafisa wa kodi leo hii tunawaita watu wa TRA, ingekuwa ni Tanzania hapa leo hii, wakusanyaji wa mapato wa serikali ya Kirumi walikuwepo Yeriko. Tunakutana na afisa mmoja Zakayo ambaye Biblia inamwelezea katika kitabu hichi cha Luka ya 19. Huyu Zakayo aliyekuwa afisa wa amesikia habari za Yesu, amesikia habari za mkombozi, amesikia kila akikaa Zakayo na marafiki zake, anasimuliwa habari za yule kipofu aliyeponywa na Yesu, anasikia habari za yule aliyefiwa na mtoto wake, anaambiwa yuko Yesu wa Nazareti, yeye anafanya mambo ambayo sio ya kawaida. Kwa bahati mbaya, huyu Zakayo, huyu afisa, huyu tajiri hajawahi kukutana na huyu Yesu. Pamoja na yeye na utajiri wake na umashuhuri wake na umaarufu aliokuwa nao katika mji wa Yeriko, lakini kwa bahati mbaya hii habari ya mjini wa nyakati zile inampita pembeni. Kwa hiyo huyu mtoza ushuru, huyu tajiri, huyu ambaye ana shauku kumwona huyu mtu ambaye anafanya mambo sio ya kawaida, Zakayo anatamani kumuona Yesu. Haleluya! Rafiki yangu, nakupendekezea katika mchana wa leo, hebu tamani kumuona Yesu. Huyu Yesu ambaye umesikia ametenda kwa wengine, hebu tamani kumuona Yesu katika maisha yako. Ninakupendekezea uwe na shauku hii ya kutamani kumuona Yesu. Zakayo anatamani kumuona Yesu ni kwa sababu tu amesikia matendo makubwa aliyoyatenda kwa watu wengine, amesikia matendo makubwa aliyoyatenda kwa marafiki zake. Anaposikia habari ya yule mwenye mapepo aliyekuwa akikaa katika ng'ambo ya Gerasi na anatembea na yuko mzima, anakuwa na tamaa ya kumuona Yesu. Katika mchana wa leo, tamani kumuona Yesu. Yesu ambaye habari zake umezisikia. Tamani, mwambie Yesu, nimesikia kweli umetenda kwa wengine, nimesikia kweli umeponya, nimesikia kweli umejishughulisha na ndoa ya mtu fulani, nimesikia kweli unatenda. Baba, ninahitaji nikuone katika mambo yangu, ninahitaji nikuone katika uchumi wangu, ninahitaji shauku yangu wewe Yesu, ninahitaji nikuone. Katika ibada ya leo ninakupendekezea kuwa na tamaa ya kumwona Yesu. Iwenda umekuja katika ibada ya siku ya leo ili wazo haukuwa nalo. Tunapoendelea kumweleza na kufunua Yesu katika kisa cha Zakayo, anza kutamani, anza kunuia, mweleze Yesu ya kwamba ninatamani kukuona wewe katika ibada ya mchana leo. Lakini sio hivyo tu, huyu Zakayo, unaposoma fungu letu kuu ambalo tumekuwa nalo katika ibada ya siku leo, aya 3, msomaji wangu tupitishe katika ile aya 3.
Akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Haleluya.
Amen.
Huyu alikuwa akitamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini kwa bahati mbaya huyu Zakayo anasikia umati ulioko hapa uliopita, katikati yake kuna Yesu mtenda muujiza, katikati yake kuna huyu mtu ambaye nina shauku naye kwa muda mrefu. Huyu Zakayo anatamani kumwona Yesu. Anapofika pale Ambako Yesu yupo karibu, anakutana na kizuizi, anakutana na kizuizi. Kizuizi hiki ni wale wafuasi wa Yesu, ni wale wafuasi wa Yesu wanamzuia Zakayo kumwona Yesu. Ninatamani kuona ni wale washiriki wenzako ambao wanakukatia tamaa, wanakwambia wewe ni mzambi, haufai, wanamkinga wewe usimuone Yesu. Katika mchana wa leo ninakutambulishia huyu Yesu wa pekee. Usikate tamaa kwa namna yoyote. Wewe mission yako ni kutaka kumuona Yesu. Haijalishi mshiriki mwenzako amekushambulia kiasi gani kwenye vita ya maneno, wewe shauku yako katika mchana wa leo, dhamira yako iwe ni hii: mwambie Yesu, mimi natamani kukuona. Haijalishi kiongozi wako wa dini, haijalishi mimi ninaongea hapa nimekukatisha tamaa kiasi gani ya wewe kutaka kumuona Yesu. Ninakutia shime katika ibada ya mchana wa leo, wewe songa mbele, tamani kumuona Yesu. Umati ulimzuia, umati walikuwa wanafunzi wa Yesu katikati ya umati ambao ni miongoni waliomzuia Yesu, waliomzuia Zakayo kumuona Yesu. Haijalishi wana mahusiano gani karibu na Yesu, haijalishi ni viongozi wa aina gani, wana connection gani na Yesu. Wewe usikatishwe tamaa na mtu yeyote katika ibada ya mchana leo. Shauku yako hiyo ni hii, tamani kumuona Yesu. Ni mtu wa gani katika maisha yako? Ni mtu wa namna gani katika maisha yako? Ninakupendekezea usonge mbele. Mtu awaye yote asikukatishe tamaa, awe na mahusiano gani na huyu Yesu, lakini wewe dhamiria katika moyo wako, mimi ninataka kumwona huyu Yesu. Ndivyo alivyokuwa kwa Zakayo, dhamira ya kweli. Habari njema ni hii, habari njema ni hii. Unapohitaji kumwona Yesu, umati unakuzuia, endelea kufanya jitihada za ziada. Zakayo umati umemzuia kwa sababu ya ufupi wa kimo, lakini bado anaendelea misheni yake mpaka itimie. Yaani kumwona Yesu sio kitu lele mama. Rafiki zangu, nataka niwaambie katika mchana wa leo, unapotaka kumwona Yesu ni lazima utambue vitu kadhaa. Vizuizi vitakukuta, lakini shauku yako iwe ni kumwona Yesu. Zakayo anakutana na kizuizi, huo umati unamzuia kumwona Yesu, lakini bado anafanya jitihada. Tambua uelekeo, anafanya jitihada, anaona huu mkutano unaelekea mahali fulani, anapiga mbio. Rafiki zangu, katika mchana wa leo, wewe ambaye umekuja katika ibada ya siku ya leo, umefanya jitihada njema. Ni kweli Yesu yuko hapa Kifuru, ni kweli Yesu yuko kwa Sabato, ni kweli Yesu yuko kwa Sabato. Wewe jambo la kufanya, upo sahihi, ni jambo moja tu, mwambie Yesu, niko juu ya mkuyu na hii ndio location yako. Maana yake ni nini? Huku ndiko unakopatikana katika mahali sahihi, kanisa la Waadventista wa Sabato, uko sahihi. Jambo la kufanya ni moja tu, mwambie Yesu, wewe unayesoma moyo, wewe ambaye unaona haja yangu mimi mtoto wako, fanya kitu, ninahitaji nikuone. Wewe ambaye unahitaji jambo fulani litukie, umeliomba kwa muda mrefu, mweleze Yesu. Kweli umekimbia katika njia sahihi na kweli uko juu ya mkuyu, jitihada hujaifanya, wewe mweleze huyu Yesu. Habari njema ni hii, Yesu anapofika pale chini ya mkuyu, huyu Yesu ambaye hajawahi kuonana na Zakayo, huyu Yesu ambaye Zakayo hamjui, lakini habari njema ni hii, Yesu alikuwa akimjua. Haleluya! Yesu alikuwa akimjua toka tumboni mwa mama yake. Habari njema ni hii, Yesu anatujua. Haleluya! Na Yesu anajua shauku ya mioyo yetu. Yesu anatutambua ilivyo. Huyu Yesu namshangaa kwa namna ya pekee anapofika pale chini ya mkuyu, asemi wewe mzambi shuka, wewe mtu mfupi shuka, wewe mtu ambaye haufai katika ulimwengu, wewe mtoza ushuru shuka. Habari njema ni hii, Yesu anamwita kwa jina lake. Yesu anamwita kwa jina lake, anasema Zakayo shuka. Yesu anaangalia shauku ya moyo wake, Anaahirisha mission yote aliyokuwa nayo, anaahirisha. Sasa Zakayo hakai tena nyuma. Zakayo anakuwa kiongozi wa kuongoza kwenda nyumbani mwake. Zakayo anaongoza, anamuongoza Yesu, anamwambia Yesu, anamwambia imenipasa kushinda nyumbani mwako. Rafiki zangu, ili uweze kumjua Yesu, ili tuweze kumjua Yesu, tuweze kumjua Yesu zaidi na zaidi, tumfahamu yeye, ni lazima tufunge naye safari, tumruhusu aingie nyumbani mwetu, aingie katika ndoa zetu, aingie katika maisha yetu, aingie katika biashara zetu. Ni lazima Yesu apate nafasi katika mioyo yetu, ni lazima Yesu apate nafasi katika maisha yetu ili tuweze kumjua Yesu. Ni lazima tukae naye, tuzungumze naye kama hivi tunavyofanya. Ni lazima tukae, tutumie muda fulani wa kuzungumza na Yesu ili uweze kumjua Yesu ni mtu wa namna gani, ili uweze kutaka kumwona Yesu katika maisha yako, katika biashara yako. Ni lazima ukubali kukaa naye, kuzungumza naye, umruhusu aingie katika moyo wako, aweze kufinyanga. Zakayo alipopata fursa hii ya kukutana na Yesu ambaye amemsikia habari zake, hakubaki kama ilivyo. Habari njema ni hii, Zakayo yupo na Yesu nyumbani mwake, amemruhusu Yesu, ameingia pale, anahojiana naye, wanarekebishana naye, anaongea naye kama rafiki, anaongea naye na Zakayo. Bahati mbaya katika kisa hichi, huu umati ambao ulimzuia Zakayo kumwona Yesu, katika ile aya ya 7, katika ile aya ya 7 unaposoma kisa hichi nasikitisha sana. Kweli mmemzuia mtu huyu kumwona Yesu, lakini bado amefanya jitihada, ametafuta connection na Yesu, amekaa kwenye location ambayo ni sahihi na mwelekeo, na amekutana na Yesu, na Yesu yuko nyumbani mwake, anashughulika kumtengeneza. Unasikia minong'ono, wewe mshiriki unaendelea kumkatisha tamaa yule mwongofu, unaendelea kumkatisha tamaa mshiriki mwenzako. Kweli umemzuia, umemsema, umemsengenya kwa maneno yako, lakini bado huyu rafiki yuko na Yesu, huyu rafiki yuko hapa kanisani, anatafuta kuongea na Yesu, anaendelea kuongea na Yesu. Lakini wewe ambaye ni rafiki wa Yesu, wewe ambaye ni kiongozi wa kanisa, bado unaendelea kumng'ang'ana na kuendelea kumsakama kwa maneno. Umati huu uliokuwa na wanafunzi, umati huu uliokuwa na wale ambao wanataka kuona miujiza, wananong'ona, wanasema Yesu ameingia katika watu wenye dhambi, watoza ushuru. Katika ile aya 7, hata watu walipoona wakamnung'unikia wote wakisema, ameingia na kukaa na mtu mwenye dhambi. Rafiki zangu, tunasahau mission ya Yesu, tunasahau mpango wa Yesu. Yesu alikuja. Kama ingekuwa hakuna dhambi duniani, Yesu asingekuja. Ngoja nikwambie msikilizaji wangu wa ibada ya siku ya leo, huenda hili ulikuwa hujui, ndio maana ulikuwa unafanya hivyo ulivyokuwa ukifanya, ukiwasema watu vibaya, ukiwazungumza watu vibaya. Kama ingekuwa sio dhambi, Yesu amekuja duniani ili wenye dhambi waache kutenda dhambi, wapate neema, wapate uzima wa milele. Katika mchana wa leo, usiwaseme vibaya. Jambo la kufanya hili, waombee, umia, mueleze huyu Bwana mkubwa Yesu ashughulike nao. Haleluya! Rafiki zangu, nakutia moyo, inapofikia mara ya pili, Yesu huwa anaingilia kati. Yesu huwa anaingilia kati. Ndivyo ilivyokuwa kwa Zakayo. Zakayo ameshanyamaza sasa. Zakayo tayari haongei, anayeongea ni yule aliyemfia msalabani, yule ambaye ameshughulika naye, yule ambaye hivi punde atakwenda kufanya maajabu na kukomboa ulimwengu. Ndivyo alivyofanya kwa Zakayo. Zakayo, Yesu anaingilia kati, anakemea ule umati.
Na kueleza misheni yake. Inawezekana tumekuwa tukiwakatia tamaa kwa kazi zetu na kwa maneno yetu, wale ambao wamekuja miguuni pa Bwana, wale ambao wamekuja kusikia sauti ya Bwana. Wewe songa mbele, huyu atashughulikiwa na Yesu mwenyewe. Huyu atashughulikiwa na Yesu mwenyewe. Wewe usikate tamaa katika ibada ya siku ya leo ya kutaka kumwona Yesu ni mtu wa namna gani katika maisha yako, kutaka kumwona Yesu katika ndoa yako, kutaka kumwona Yesu katika biashara yako. Wewe haijalishi ni maneno gani uliokutana nayo na kutia shime, Yesu atawajibu. Zakayo anaposikia yale maneno, kumbe yeye ameshamalizana ndani na Yesu na uwezo wa kiungu umeshaingia katika moyo wake, toba ya kweli. Rafiki zangu, huyu Yesu ambaye anatujua sisi na mapungufu yetu, Yesu amekuja ili tuache dhambi zetu. Iwenda umehudhuria katika ibada ya siku ya leo, iwenda umehudhuria katika ibada ya siku ya leo na wewe ni mzinzi, ninakusihi kwa huruma zake Mungu, acha Yesu anataka ufikie toba katika mchana wa leo. Iwenda ni mlevi, umehudhuria katika ibada ya siku ya leo na unafanya, huyu Yesu anayetujua kwa majina yetu anasema tuache ulevi wetu. Katika mchana wa leo, wewe umekuwa ni msengenyaji, ninakutangazia ya kwamba yuko Yesu mweza. Walikuwepo nyakati zake wakimsengenya mtu mbele yake Yesu, lakini Yesu alifanya jambo moja kwa Zakayo. Zakayo alipoona mazungumzo na Yesu, anafanya toba ya kweli, anatoa matangazo ya kwamba sio ya kawaida, mimi kweli nimekutana na Yesu, nimejijua udhaifu wangu. Unapotaka kumjua Yesu zaidi, ndipo unapoona upungufu wako, unapoona shauku yako ya kumwendea Yesu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Zakayo. Zakayo anafanya uongofu katikati ya maneno magumu ya kumkatisha tamaa. Zakayo anamwambia, anatangazia wale marafiki ambao wanamsema vibaya, mimi nimeshakutana na Yesu tayari. Tafsiri yake ndio hii, mimi huyu Yesu amekuja nyumbani mwangu, amekwisha kunibadilisha, amesha kunifanyia mambo ambayo sio ya kawaida. Anawaambia sasa dhahiri ya kwamba yule yeyote ambaye nusu ya mali yangu nitawapatia maskini, ikiwa nimemdanganya mtu kwa hila, namrudishia mara nne. Haleluya! Rafiki zangu, Mungu anapofanya mambo kuwa mapya, anapoingia kwenye moyo wako, anakufinyanga na unakuwa na toba ya kweli. Jambo hili tu nikupendekezea katika mchana leo, dhamiria kutoka moyoni, sio kwa maigizo. Dhamiria kutoka moyoni. Ni kweli unapitia uzoefu fulani ya kutaka kushinda dhambi fulani, dhamiria kutoka moyoni, mwambie Yesu, mimi ni mlevi kweli, mimi ni mwenye dhambi, nimetumia jitihada zangu mwenyewe binafsi ya kutaka wewe nifanye yaliyo mema, niache ulevi huu. Yesu, mimi siwezi, ninakuja kwako. Dhamiria kutoka moyoni ya kwamba ninasalenda kwako Yesu, wewe muweza, uliokufa kwa ajili yangu. Ukweli nimejua katika mchana wa leo ya kwamba ulikuja kwa ajili ya dhambi, ili wasiendelee kutenda dhambi, ili wafikie toba. Baba, nimejifunza kweli zako. Baba, naja kwako. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Haleluya! Yeye ni mwaminifu. Dhambi yoyote ambayo inakuzinga, dhambi yoyote ya masengenyo, dhambi yoyote, yuko Yesu mbinguni, yuko Yesu rafiki wa wote, yuko Yesu ambaye amekuja kwa ajili yetu. Mweleze katika mchana leo, mweleze kila kitu, naye atafanya jambo sio la kawaida. Kama vile kwa Zakayo, jambo lolote, ushindi wa dhambi sio juhudi zako binafsi. Wewe ni shahidi na roho yako, umekuwa ukitumia juhudi zako binafsi ya kwamba ili ushinde jambo fulani, umeshindwa kuishinda ile dhambi na kutambulisha huyu rafiki wa ulimwengu, huyu Mungu aliyeacha enzi ya mbinguni, aliyokuja kwa ajili yetu, anajifunua kwako, anajieleza kwako ya kwamba mtoto wangu, rafiki yangu, naweza kushindia jambo hili. Tufanya nitwike mzigo wako, nieleze jambo lolote. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Haleluya! Bwana Yuko kwa ajili ya kusaidia. Kwa sababu huyu naye ni mwana wa Adamu. Haleluya! Wewe naye ni mtoto wa Mungu, hata kama ulikuwa ni mzinzi, Yesu anakutizama kwa miwani hii. Natamani mhudhuriaji wa ibada ya mchana wa leo waone hawa kwa miwani ya Yesu Kristo alivyokuwa akitizama. Hatuwezi kuwa na tabia ya Kristo kama hii miwani hatunayo katika macho yetu. Tumuombe katika mchana wa leo yeye atupatie miwani hii ya kuwatizama wadhambi kama vile yeye anavyoweza kuwatizama. Anawaambia ya kwamba huyu naye sio wa kawaida, huyu naye tafsiri yake ni hii, nimeacha enzi kwa ajili yake. Habari njema ni Yesu ameacha enzi kwa ajili yako, akakufia pale msalabani. Hii ni habari njema rafiki yangu ambayo umehudhuria katika ibada ya siku ya leo. Yesu ameacha vyote kwa ajili yako. Yesu amekufa kwa ajili yako. Hii ni habari njema. Ninapofika hapa ninarukaruka, haijalishi una hatua gani uliokuwa nayo jana, haijalishi leo asubuhi umetoka katika mambo yasiyofaa, haijalishi ulikuwa ni mlevi, nina habari njema. Yesu anakutambua kwa sura hii ya kwamba wewe ni mwana wa Adamu. Haleluya! Anakuja kwa jina lililo jema. Haleluya! Huyu Yesu ninamtambulisha kwako, huyu muweza. Rafiki zangu, tumeacha hii miwani ya Yesu Kristo, tumeacha kuwatizama watu kwa namna hii. Ndio maana tunawasema badala ya kupiga magoti na kuwaombea na kuwasaidia ili waokolewe. Rafiki zangu, tunahitaji kuwa na muonekano huu. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Wanakwaya wametuambia ili tuwe watoto wa baba mmoja ni lazima tuumie kwa wengine. Yesu anawatambulisha, anakemea huu mkutano ambao unamsakama Zakayo, uliomzuia Zakayo kumwona Yesu. Akatumia njia kadhaa za kumwona Yesu na jitihada zake. Hatua ya pili, wale waliokusema na wanaendelea kusema na kuendelea kushambulia kwa maneno ya uhai yoyote ile, ili tu ukate tamaa kwa mission yoyote ya kuendelea kumwona Yesu. Habari njema ni hii, wewe usishughulike naye. Habari njema ni hii, yuko Yesu ambaye atakwenda kuwatambulisha na kuwaambia kwamba huyu niliacha mbingu kwa ajili yake. Haleluya! Mwache Yesu ashughulike. Wewe usijieleze jambo lolote, acha Yesu apambane nao. Wewe Zakayo alipoendelea kusakama na maneno, tunamwona Yesu anatambulisha, anawaambia ya kwamba huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Hii ni habari njema, huyu ni mwana wa Ibrahimu. Aya ya mwisho katika ile aya 10, mission ya Yesu. Kama ulikuwa umesinzia, amka sasa, sababu tunaenda kumaliza kuhubiri. Ili tu uondoke nalo, itakusaidia katika maisha yako. Neno la Bwana linasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya! Huu ndio mpango wa Yesu. Hii ndio mission yake. Hii ndio sababu tunamtangaza huyu Yesu. Ni kwa sababu tu amekuja kuwatafuta kile kilichopotea, ndio amekuja kutafuta. Kama wewe unaona haujapotea, kama wewe unaona uko sahihi, wewe mission ya Yesu hauko kwenye mpango wa Yesu. Yesu anataka wale wazambi. Yesu anataka wale waliopotea, wale ambao hawafai, wale wavaa vimini, wale ambao ni walevi, wale ambao wanatenda maasi. Anataka wale. Yesu anatangaza katika mchana wa leo mission yake ya kuja duniani kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Rafiki yangu, natamani umuone Yesu katika mchana wa leo kwa namna ya pekee, kwa namna isiyo kawaida. Ninatamani umuone Yesu. Natamani unapomsogelea Yesu. Musa pamoja na kukaa na Mungu katika mlima Sinai na kuhojiana naye, lakini kila alipokuwa akisogea kwake anajiona yeye hafai. Rafiki zangu, tutajiona sisi hatufai tutakapomsogelea Yesu. Tutajiona sisi sio kitu tutakapojilinganisha na Yesu. Usijilinganishe na mtu yoyote, usijilinganishe na mtu awaye yote, jilinganishe na Yesu. Katika mchana wa leo ninakupendekezea rafiki yangu ambaye umehudhuria ibada ya mchana wa leo, ya kwamba kipimo chako, mwelekeo wako ni huu, jilinganishe na Yesu. Wewe nikwambie rafiki yangu ambaye umehudhuria ibada leo, Linganisha na mtu yoyote. Ninakutangazia amko lako liko karibu, sababu ni yeye mwenyewe anategemea neema ya Mungu. Ngoja nikwambie, kuna watu kadhaa kwenye akili yako umeshawashuhudia ambao ulikuwa ukiwaamini kabisa, wamekwisha kupotea, na wewe ni shuhuda. Huyu naye hayupo, huyu naye ametanga mbali. Rafiki yangu, kosa lako ni hili, usijilinganishe. Biblia inakwambia yeyote amtegemea mwanadamu yeye amelaaniwa. Mtegemee Mungu pekee. Ninakutambulisha huyu Mungu aliyefanyika mwili, aliyekaa kwetu, Yesu Kristo pekee ndiye anaweza akafanya mambo yote kuwa mapya. Huyu Yesu Kristo pekee ndiye anaweza kurejesha mambo ambayo ni kawaida, kwa macho ya kawaida hayawezi kufanyika. Watu wote waliotanga mbali, watu wote ambao wana shauku, Yesu Kristo anawaita. Na habari njema ni hii, anawaita wazambi waache kutenda dhambi, anawaita wale ambao sio wenye haki au awape haki yake ya ukombozi. Katika mchana leo, rafiki yangu uliohudhuria ibada ya siku ya leo, ninakutangazia ya kwamba acha Yesu aonekane katika maisha yako. Acha Yesu amshuhudie katika maisha yako. Mweleze Yesu katika mchana leo ya kwamba ninahitaji nikuone. Mimi sijui unataka umuone Yesu kwa jambo gani. Iwe ni kijana uko hapa, unatamani umuone Yesu, unatamani umuone Yesu katika jambo fulani, kwenye uchumi wako. Iwenda ni mtu fulani umehudhuria ile ibada ya siku ya leo, na wewe umekutana tena kwenye uwezo wa Mungu katika mchana leo. Mwambie Yesu, wewe unayesoma mioyo, wewe ambaye umesoma moyo wa Zakayo, wewe ambaye uliona nia ya Zakayo ya dhati ya kwamba anahitaji kukutana na wewe. Yesu anavaa appointment ambayo sio ya kawaida. Yaani shauku ya moyo wa Zakayo unabadilisha appointment ya Yesu, inabadilisha location ya wale ambao waliokuwa nao wanakwenda kwa Zakayo. Muone Yesu. Tumeimba wimbo wetu, wimbo nambari 54, nataka kumjua zaidi na zaidi. Mtu yoyote hata kukatisha tamaa, mtu yoyote hata kurudisha nyuma. Kama shauku yako ni kutaka kumuona Yesu, ni kutaka kumjua Yesu, tunapokwenda kuimba huu wimbo nambari ya 54, na ombi langu moja ni hili: hebu tafakari mabeti yake, tafakari, tamani kumuona Yesu, tamani kumjua Yesu, tabia yake. Utakapotamani kumjua Yesu, Yesu anakupatia roho wake. Sio hivyo tu, Yesu anakupatia macho aliyonayo kuwatizama hawa ambao umekuwa ukiwaita mara kadhaa ni wazambi, na wewe kujiweka katika utakatifu. Rafiki zangu, nawatangazia katika mchana wa leo, wakati mwimbishaji mwongozaji wanakuja kutuongoza wimbo, tafakari haya. Ombe waimbishaji Tisai utupitishe wimbo nambari 54 kwa kicho na tafakari. Huenda uliimba katika mchana huu wa leo kwa kawaida, sababu ni nyimbo ya kitabuni, lakini ninakusihi kwa huruma zake Mungu, tamani kumwona Yesu. Kila hengo ambayo unatamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, mwambie. Iwenda umemweleza hadi umekata tamaa. Naongea na wewe mshiriki uliokata tamaa, sababu umeshamweleza kweli Yesu na unahisi ya kwamba kama vile hasikii. Ninakutia shime katika siku ya leo, nakutia shime katika siku ya leo. Iwenda siku ya leo ni mara ya saba yako. Mweleze Yesu. Kama ndio shauku yako, ni kualika tusimame tuimbe huu wimbo. Kama ndio shauku yako, nikualike mweleze Yesu, nataka kumjua Yesu. Utakapomjua Yesu, utamuona kwa muono ambao sio kawaida. Wakati naimba, utamweleza Yesu vile ambavyo unatamani wimbo huu uwe ombi lako kwa mahitaji yako. Karibu kwa kuimba.
Nataka nimjue Yesu.